Ni matumaini yangu unanipata moja kwa moja nikiwa maeneo ya mlimani. Kwa kusema kweli nimeweza kutembea hapa na pale, na kwa kusema kweli ni kama ni mlima uko kwenye njia panda. Baada ya kuapishwa kwa rais mpya Kithure Kindiki na kuweza kutupiliwa mbali kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, basi ni kama mlima umepayuka sasa, umebomoka na umeweza kugawika katika makundi mawili. Kuna wale wa magharibi na wale wa mashariki. Huku mashariki kuna kaunti ya Tharaka Nithi, kuna Meru, kuna Embu, kuna maeneo ya kaunti za Isiolo kwa kidogo, kuna maeneo ni kaunti za Isiolo kidogo, na vile vile nini, tukiangazia upande ule wa magharibi pale Nyeri, tuko na Kiambu, tuko na Murang'a. Ni ukiangalia ya kwamba huyu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye aliweza kubatilishwa ile nafasi yake kama naibu ya rais na kutupiliwa mbali na wabunge pale nini, imevuta mikinzano ni kati ya wanasiasa. Maana ukiangalia hivi tunavyozungumza, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ako nini anafanya misafara yake ya hadhara hapa na pale. Juzi akiwa katika eneo la Nyeri amesema ya kwamba nini mambo bado, amesema bado lazima yeye akuje kama nguvu mpya katika kutoa nafasi ingine ya Mlima Kenya, na anasema ya kwamba ile ni kiti inafaa kukuja Mlima Kenya ni kiti ya rais, si kiti ya waziri ama almaarufu ministers ama those cabinet secretaries. Anasema ile kiti inafaa kuja mlimani ni kiti ya president. Lakini kwa upande mwingine kuna hawa ambao ni wafuasi wake wa karibu sana, akina John Methu, akina Senator Joe Nyutu wa Nyandarua, ni Senator Methu wa Nyandarua na huyu Joe Nyutu wa Kiambu, au ndio ambao wanafuata fuatana na wao sana. Kuna mwingine tunamuita Gathoni Wamuchomba. Tuko na huyu mwingine aliyekuwa wa Githunguri ni mbunge wa Githunguri ambaye tulikuwa tunamuita juu ni mbunge wa Githunguri ambaye alikuwa ni mama ambaye ni mpenda siasa sana. Cate Waruguru, hiyo Cate Waruguru sasa. Kwa kusema kweli ako na ile kundi lake ambalo sasa amejifungia hapo sasa, yeye anaeleza zile siasa ambazo Wakenya hawazitaki kuzitambua, siasa za ukabila. Maanake pale anakita ngome katika ngome ya Wakikuyu pale, hataki kutoka hapo tu aseme aende huko maeneo mengine ya ukoo wa Pwani, ukoo wa Magharibi, yeye ako pale pale tu. Je, hili ni jambo ambalo limeendelea kuleta mkinzano na mvutano, manake eneo la mlima sasa ni yule aliyekuwa naibu wa rais ako na ule uwezo wa kuhamasisha halaiki kubwa ya watu ambao sasa wanaweza ni kumuunga mkono. Je, ni taswira ambayo inaonyesha ya kwamba mwaka wa 2027 uchaguzi ujao huenda tukakuwa na siasa ambazo zitakuwa zimenoga ama zimeshika kasi. Maanake kuna wale wandani wa naibu wa rais, ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika eneo la mlima, na ambao sasa wako na ule ni ile amu ya kulipisha kisasi, maanake lazima uunde miungano mingine ya kisiasa. Imekuwa na habari ambazo zimekuwa zikienea kwamba huenda huyo naibu wa rais Rigathi Gachagua akaunda muungano mwingine wa kisiasa na wanasiasa wengine ni na wakaribu kama vile Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, lakini itakuwa ni wakati mgumu sasa wa mlima kugawika katika vipande viwili iwapo mkoa wa Mashariki utaunga mkono Kithure Kindiki ambaye sasa hivi ako mamlakani, na kama mkoa wa Magharibi utaunga ni mkono aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, basi hii itakuwa ni hali tete ambayo itakuwa inaibuka. Lakini ikumbuke huo mwaka 2027 tutakuwa na ambao ni Wawaniaji wapya katika ni kinyang'anyiro hicho cha urais, ambapo tunamtarajia aliyekuwa Roots Party leader Wajackoyah, pia yeye ameonyesha hari yake ya kuwa ni kiongozi wa taifa kama rais wa nchi kwa mara nyingine, manake anasema ni kura zake hazikutosha, ingawaje wana Wakenya walimpea kura. Tuko na pia ambaye anaitwa Okiya Omtatah wakili ambaye ni seneta kutoka maeneo yale ya gatuzi za mkoa wa Magharibi, vile vile ameonyesha hamu yake. Tuko na vile vile na Morara Kebaso ambaye pia ameendeleza zile kampeni zake za kubumbua ile miradi ambayo serikali imeanzisha lakini haijaweza kutamatisha. Ni hali ambayo tunatarajia kuona vile vile aliyekuwa waziri mkuu katika usalama wa ndani Fred Matiang'i vile vile akiwania kinyang'anyiro hicho. Je, iwapo nini watajitwika jukumu lao kukuja hivi mlimani, alafu baadhi yao wafanye miungano ya kisiasa wajiunge na naibu wa rais Rigathi Gachagua na wengine wajiunge na Rais William Ruto. Je, Rais William Ruto ikumbuka ya kwamba mlima sasa baadhi watakuwa na muunga mkono, manake Kithure Kindiki ametoka mlimani pale, na ikumbukwe walikuwa wababe wawili wakati ule wa kutambua nani atatuongoza kama naibu wa rais. Je, ni kitendawili ambacho bado kinaenda kujadiliwa na bado hatujaweza kupata ni suluhisho, manake sisi watu wa kutoka huku mlimani, kuna yule naibu wa rais aliyekuwa naibu wa rais bado aendeleza ile hadithi yake na vitendawili zake. Sasa sisi watu wa mlima tumejipanga, tunajua pale tutawapeleka, lakini tuko na naibu wa rais Kithure Kindiki ambaye ameonyesha hari kama kiongozi wa kitaifa. Wacha tuweze kuendelea tuone kutakuwaje, manake mlima iko katika njia panda. Kuna wafuasi wa Kithure Kindiki na wafuasi wa Rigathi Gachagua, na ikumbuke Rigathi Gachagua sasa hivi hayuko serikalini. Naomba follow Dogo Mcoast YouTube, utampata Twitter vile vile kama sijakosea, Instagram, mtandao wa Facebook na vile vile TikTok @DogoMcoast. Vile vile share, subscribe, comment, uweze kuweza kupata yale ambayo tunadadisi kila siku, kila uchao na masuala ibuka. Sasa hivi masuala ibuka ilikuwa ya mlimani, na kesho tutakuwa tunakuja na masuala mengine ibuka, manake leo naibu wa rais Rigathi Gachagua, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ako maeneo ya Murang'a, naye ni Kithure Kindiki ako maeneo ingine ya kitaifa kuzunguka Kenya mzima, manake yeye hajajifunga katika mlima. Ikumbukwe juzi Rigathi Gachagua amekuwa katika ile Kiririmbi katika Inooro TV pale, katika sijui Wamunyoro ni naibu wa rais Rigathi Gachagua ama Wamunyoro ni maeneo mi hapo ndipo bado sijaweza kupata, manake niona alikuwa katika yale mahojiano ya moja kwa moja na Wainoro, na vile vile naibu wa rais Rigathi Gachagua ni naibu wa rais Kithure Kindiki kesho atakuwa moja kwa moja katika televisheni ya K24, na naomba mweze nini kujiunga naye mweze kupata hii taswira huyu picha ya moja kwa moja kama naibu wa rais wa kitaifa, lakini si naibu wa rais wa jamii moja ya mlima Kenya kule, manake itakuwa ni moja kwa moja mbashara kutoka pale K24. Manake pia nini follow Dogo Mcoast, tutakuwa moja kwa moja pia tuko tumestream moja kwa moja katika kukuletea hiyo moja kwa moja kesho minda ya kuanzia saa 1 majioni hivi kama sijakosea majira ya Afrika ya Mashariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.